Ya kuishi kwa imani katika lile tumaini sasa la kuumbwa kwake, kwamba huyu aliyenileta duniani anayajua maisha yako. Na hapo ndipo mtu unaweza ukampa Mungu sasa nafasi ya kutoa ama kuachilia ule udhihirisho wa kiutendaji sasa wa mamlaka yake, ukaonekana katika udhihirisho wa ulimwengu wa damu na nyama, na watu wakaona kile ambacho Mungu anafanya ama amefanya, na wanadamu wakashuhudia katika kile ambacho Mungu amefanya. Kwamba nitakapojua kwamba mimi nafasi yangu ni ipi, yani nafasi yangu ya uumbaji, kukaa kwenye nafasi ya uumbaji, ndipo yani kwamba mimi ni mali ya nani, ndipo niweze kukaa mahali ninapotakiwa kukaa, na ndipo sasa nitaweza ule udhihirisho au ule uweza wake Kristo Yesu ambao kwa huo ndio ulinipa mimi sasa kurudia ile nafasi yangu, ndipo utakapoweza kudhihirika kwangu. Nimeieleza kwa tofauti kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ndio hiyo. Sasa hii nikasema nitatolea mfano wa wanandoa, kwamba wanandoa, tukizungumza habari ya ndoa tunaona kwamba ndoa ilianzishiwa wapi? Bustani ya Eden. Na ilianzishwa kwenye uumbaji. Yaani hakuna ndoa bila uumbaji, kwa sababu ndoa imejengwa katika msingi wa uumbaji. Wakati Mungu akiumba mwanamume na mwanamke, kama alivyosema katika hiyo Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27, akaumba mwanamume na mwanamke, aliwaumba. Alafu sasa akawapa maagizo hayo ambayo alikuwa amewapa. Sasa kile ambacho alikifanya kwa mwanamke kuweko ndani ya mwanamume, ndicho hicho nataka kukitolea mfano kwa mimi kuwa mali ya Mungu, kwamba Mungu alipomuunganisha mwanamume na mwanamke, ina maana kwamba sasa nikizungumza kwenye ndoa, kila mwanamume ana mke wake na kila mwanamke ana mume wake, ila kutambua kwamba mume wangu ni yupi, ndio tunakuja hapa. Mioyo imeibiwa, imeenda kwa shetani. Unamtambuaje? Na ili niweze kumtambua mume wangu, moyo wangu lazima uwe pale kwenye usahihi wake, kwa sababu ndio yuko hapo huyo mume kulingana na uumbaji. Hayo, huyo mwanamume naye anajua mke wake yuko wapi, naye moyo wake uliibiwa. Sasa labda uliibiwa tokeo na yule mwanamke wa kwanza alifanya naye ngono, moyo wake ukakamatwa huko. Kwa hiyo kwa mujibu wa shetani, moyo wa yule mwanamume ukabakizwa kwa yule mwanamke. Kwa hiyo sasa moyo huo hauwezi tena kumtafuta ama kumpata yule ambaye ndio wa kwake. Matokeo yake sasa, ili aweze kumpata sasa, lazima toba ifanyike, dhambi ile ifutwe, moyo wake urejeshwe kwenye eneo lake, ndiposa ataweza kumpata yule. Mnaelewa nini hapa? Mnaelewa hiyo sasa? Sasa wanadamu tumefanya, jamani, wanadamu tumepotea tena, tumepotea sana, sio kidogo. Tulipotea tena tukaenda mbali sana, kiasi ambacho ni neema yake sasa na rehema zake basi ndio inatuwezesha atusamehe bure tu, kwa sababu asilimia kubwa ya ulimwengu huu kila mtu yuko kwenye wrong side as far as ndoa is concerned. Kama kuna watu wako kwenye nafasi yao ni asilimia kama 1 ama 2 ya ndoa zote zinazoonekana ambazo zipo, sio za watumishi, sio za watu huko mapagani, sio za nani wala nani. Hata hizo ndoa ambazo wasichana na wavulana wanakutanaga huku kwenye wokovu bado zimebeba nini? Itilafu. Ndio tunazungumzia hiyo sasa, kwamba kwa nini zinabeba itilafu? Kwa sababu mtazamo wakati wa kupatana, kutafutana hawa watu, mioyo yao ilikuwa wapi? Kama mioyo yao ilikuwa uhamishoni, hauwezi kukipata kile kilichokuwa cha kwako. Sijui kuna mtu anaelewa anasema nini? Huwezi kupata kile kilichokuwa cha kwako. Mithali anasema apatae mke mwema, apatae mke apata nini? Kitu chema. Ngoja tuone. Na pia apata kibali. Mithali sura ile ya 18.
18 mstari wa 22. Anasema apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Apataye mke. Mke anakuwa mke wakati gani? Mke anakuwa mke wakati ameingia kwenye ndoa, si ndio? Kabla hajaingia kwenye ndoa hajakuwa mke bado. Sasa wakati mwanamume anapomtafuta huyo mwanamke ndipo aweze kuwa mke. Ndio hapo panapotakiwa moyo wake uwe kwenye eneo sahihi. Inapokuwa moyo uko kwenye eneo sahihi, atampata mke wake. Inapokuwa kwenye eneo ambalo sio sahihi, hawezi mpata mke wake. Kwa hiyo mtu huyu anakuwa hajapata kilicho chema na anakuwa hakupata kibali kwa Bwana. Uthibitisho na udhihirisho kwamba hajapata kibali kwa Bwana, udhihirisho na uthibitisho kwamba hajapata kilicho chema ni nini? Isubiri hiyo ndoa kwa muda wa miezi 6 ama mwaka, tufutufu zinaanza kule ndani. Kama ni kitu chema kilipatikana, ugomvi unatoka wapi? Kama hiyo ndoa ilijengwa sasa kwenye msingi huo, mioyo yetu ilikuwa kule kwa Mungu, tatizo limetokea wapi? Adamu na Hawa walianza kutofautiana baada ya kuharibu. Pale mwanzo Adamu alisema ni mifupa hii, ni mifupa ya mifupa yangu, ni nyama ya nyama yangu. Alikuwa ni kila kitu cha Adamu. Kwa maana yake kwamba mwanamke huyo mke sasa anakuwa ni kila kitu cha huyo mwanamume, kwa sababu alitokana na yeye. Na kila anachosema ya kwamba takuwa mwili mmoja, huyu ataacha wazazi wake alafu watakuwa mwili mmoja, ni kwa sababu unakuwa mwili mmoja kwa sababu mwanamke anarudi kwenye nafasi yake ile ya uumbaji. Sio kama kuna mtu anaelewa anasema nini, kwamba mwanamke huyu kabla ya kuolewa hajakuwa mke, alikuwa mwanamke. Tukichukua mfano wa Adamu, ikatolewa mbavu yake, ikachukuliwa, akatolewa yule mwanamke, Adamu akapewa usingizi, mwanamke akatolewa, mbavu ikatolewa, akapatikana yule mke, akawa naye, akaitwa Hawa. Sasa huyo mwanamke ambaye alikuwa anaishi na Hawa sasa, anaishi na Adamu, wameishi vizuri, wamekaa vizuri. Hawa ameenda kusikiliza, akauhamisha moyo wake, akaupeleka kwa shetani. Kesi zikaanza huko, uharibifu ukatokea, kila kitu kikaenda, yani kila kitu kikaenda vibaya, na mpaka Yesu alipokuja. Sasa kama wakati ambapo tunapatana kwamba mimi namtafuta mume, sijui mke, mume, sorry, mume anamtafuta mke, alafu moyo wa huyu mwanamume uko kwa Yesu, uko ndani mahali sahihi kwenye utambuzi huu ambao tunaojifunza. Na mimi msichana, yani sasa tunaashumu kwamba wasichana waliookoka, wasichana ambao wako sasa wanasubiri kuolewa, wamejitunza na wanaishi katika kanuni za Mungu. Kwa sababu msichana ambaye hajajitunza bado moyo wako ushaibiwa. Umeibiwa na yule aliyemvunja bikira. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba moyo uko kule, kwa hiyo huyu anayemtafuta yeye hawezi kumpata kwa sababu moyo wake haupo mahali unakotakiwa. Kwa sababu hiyo confusion, sio kama kuna mtu anaelewa. Hiyo ndio confusion ambayo shetani ameileta huku duniani na kaisababisha kwamba akijua kabisa kwamba uzao akiharibu uzao hakuna mtu atafika kwa Mungu. Lakini alitumia moyo. Kwa hiyo huyu akaibiwa huku, huyu akaibiwa huku, haya tumekuja kukutana, mimi nishaibiwa, yule ashaibiwa. Mioyo yetu iko kule kwa shetani, ndio akaja akatuunganisha kwa sababu nimeona mwili wake mzuri, kwa sababu nimeona na pesa, kwa sababu tumemwona hivi, kwa sababu nimempenda kwa sababu ya hivi na vile na vile, tumeunganishwa tukawa pamoja, lakini sio wa kwako. Haya, hata hivyo Mungu ameacha, kaeni sasa. Sasa mbona hamkai tena vizuri? Ugomvi unaanza. Mwanamume baada ya siku mbili tatu anakuona wewe sio kitu. Sio kitu kwa sababu sio wa kwake. Mwanamke wewe unamwona tu mwanamume hafai, kwanza hata simuona kama vile ni shetani fulani. Mbona unaona kama vile kwa nini ndio uliona? Ndio, kwa sababu sio wa kwako. Angekuwa wa kwako mpaka mnazeeka ungeuona uzuri wake. Ndio maana hata Adamu na Hawa mioyo yao ilipoibiwa, shida ndio kama vile tunavyosema ilionekana katika maisha yao. Nasema mchumba wako ni dada yako bado, ni kaka yako, na watu wanaitana mke wangu hata hawajaoa. Tunautafuta moyo. Wa kwako uliibiwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Sasa mahali ambapo shetani anatuvuruga alafu unafika mahali. Jamani, matengenezo ya Mungu, Mungu atusaidie. Tunaenda tukitengeneza polepole polepole mpaka tunafika, neema yake inatosha. Kwa hiyo mioyo inaibiwa sana katika maeneo mengi sana. Alafu shetani ndio unakuta kwamba huyu mtu jamani alikuwa ananipenda, huyu mtu sijui ilikuwa nini, sijui kitu gani kimemuingilia. Ndio hivyo. Unakuta moyo ulikuwa mahali fulani wakati hayo yakifanyika, na matokeo yake, kwa sababu sasa shetani ndio alikuwa muhusika, yeye ndio ataendeleza hiyo, na akiendeleza hiyo basi ndoa hiyo ndio inakuwa shida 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 shida. So unakuta kwamba katika hili ambalo tumetolea mfano, mwanamke ndio maana mwanamke anatakiwa ajitunze, mwanamume anatakiwa ajitunze. Hata kama ulishaharibikiwa huko nyuma na ukafika mahali sasa umejua hii, basi na uanze kujitunza. Unatengeneza alafu unaanza kujitunza. Uachane kabisa, hata mtu asije akakudanganya akakwambia sijui nini na nini na nini na nini. Ile aliyosema Yesu, mtu akimtazama mtu, akimtazama mwanamume ama mwanamke alafu atakuwa amezini naye, hiyo inaingiza shetani ndani, kwamba mtu asije akafikiria kwamba ni kwa wale waliooana. Hata kama hujaolewa, sasa ndo nakuja kwenye point. Hata kama hujaolewa, kwa sababu wewe kama ni mwanamke sasa, mwanamke yuko ndani ya mwanamume kulingana na uumbaji, kwamba kila mwanamume ana ubavu wake na huyo ubavu uko ndani yake. Lakini sasa msichana huyo ndo tunasema ashaibiwa moyo wake, kwa sababu ashaanza kulala na wanaume wengine kule, na kwa sababu hiyo sasa inafika hatua yule aliyekuwa analala naye kama ni msichana, yani mwanamume labda amelala na huyo msichana, ni kwamba kwa nini naitwa kufanya zinaa? Unajua watu hatuelewi kwamba kwa nini zinaa imekataliwa, kwa sababu huyu ni mali ya mtu mwingine. Kama ni mwanamume, ubavu wake ndio atakaye kuja kufungua mlango huo wa tendo la ndoa. Na kama ni mwanamke, huyo mume wake sasa ambaye yeye yuko ndani yake, huyo ndio atakaye kuja kufungua mlango huo wa tendo la ndoa. Sasa mwanamume mwingine yoyote atakaye kuja kufanya tendo hilo na mimi ambaye sio ubavu wake, ndio tumefanya zinaa sasa, kwa sababu nimelala na mtu ambaye sio wa kwangu. Anakuwaje sio wa kwangu na mimi sina mume? Ninaye. Kuna mtu ameelewa? Ninaye. Sasa ndio hichi ambacho tunajifunza kwamba mimi nitambue kwamba mimi ni mali ya Mungu tokea uumbaji. Shetani aliiba mioyo ya watu baada ya anguko la bustani, na kwa sababu aliiba tukabaki tunaishi kwenye zinaa. Ndio maana tunasema kwamba dhambi, nakumbuka wakati nikifundisha kama sio certificate, nilitoa mfano nikasema kwamba katika kula lile tunda la walipoambiwa wasile tunda la mti wa mema na mabaya, ile ilikuwa ni zinaa wamefanya. Ni zinaa kwa sababu waliuza mioyo yao kwa shetani wakati wao walikuwa ni mali ya Mungu. Kwa hiyo waliingia kwenye zinaa ambayo iliwafanya wao waache, waondoke sasa katika ule utakatifu ambayo kwa kusudi hilo waliumbwa, kwamba Mungu alituumba ama aliwaumba wawe mali yake. Na kwa sababu aliwaumba wawe mali yake, waishi na kuyajua yaliyo mema, wamtumikie yeye, wamwabudu yeye pekee yake. Sasa kitendo cha kwenda kumsikiliza shetani, wameingia kwenye zinaa. Kwa maana yake tukija kwenye ndoa sasa, kama ni mume sasa, mume ndio huyo Mungu aliyewaumba, ambaye yeye ndio aliwafungulia mlango wa kuiona ardhi, akawaweka kwenye ardhi. Kwa hiyo walitakiwa wakae wakimsikiliza yeye. Kitendo cha wao kumsikiliza shetani ni kwamba wameondoka kwenye nafasi ile walikuwa wanatakiwa kukaa na wameingia kwenye nafasi nyingine ya zinaa, na hiyo ndio ambayo ilifanya kwamba hawawezi kukaa karibu. Sasa hapo ndio uje ukaone kwamba zinaa hata hii ya mwilini ya kwenye ndoa ni uchafu wa hali ya juu, na anasema dhambi hiyo ni mbaya na ni kubwa kwa sababu inafanyika kwenye mwili wa mtu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliponiumba mimi, aliniumba kwa kusudi lake. Mimi ndio sehemu, mimi ndio ibada yake, mimi ndio makao yake. Anakaaje ndani yangu wakati mimi nafanya zinaa na shetani? Na mtu anaelewa nasema nini? Mimi ni mwanamke nimeolewa, ama huyu ni mwanamume ameoa. Unakuwaje tena mume wangu wakati unafanya zinaa na mwanamke mwingine? Unaona hiyo mikorogo ambayo inaendelea huko duniani ya ndoa, ambaye shetani amekoroga akakoroga akakoroga akakoroga.
Na ndio hiyo ambayo inakoroga sasa katika ulimwengu wa roho. Zinaa imezidi ya rohoni, kwa sababu watu tuliookoka tunaishi katika zinaa kwa kitu. Wewe ngoja nikueleze, Hawa alimsikiliza shetani akafanya kile ambacho hakutakiwa kufanya. Mimi ni mara ngapi nimemsikiliza shetani nikafanya kile ambacho sitakiwi kufanya? Kile ambacho natakiwa kufanya sifanyi, alafu nikafanya kile nisichotakiwa kufanya. Mimi nina tofauti gani na Hawa pale? Nina tofauti gani? Sasa ule ukubwa wa ile dhambi ambayo walifanya wale ndio ukubwa huo huo wa dhambi hiyo ambayo nafanya mimi. Alafu mimi nafikiria ya kwamba ni basi tu nimefanya, Mungu si unajua ni wa rehema, kwa hiyo naweza kuabudu. Kutambua kwamba mimi ni mali yake kunatakiwa niweze kukaa kwenye hiyo nafasi, nikae na adabu, nikae kwa kutunza hekalu lake. Si amesema kwenye Wakorintho, sisi ni hekalu la Mungu, ni hekalu lake kwa maana sisi ni mali yake. Na kama sisi ni hekalu na ni mali yake, ina maana sipashwi kutumia hekalu hilo nipendavyo, lakini nitaweza tu pale nitakapokuwa nimetambua kwamba kweli mimi ni hekalu la Mungu. Sasa hii historia watu wanakuwa nazo kila siku leo kwamba sijui shetani alipanda akarudi, sijui ikawaje. Sisi ni wanadamu, hatuwezi kuzuia. Kwa kanuni hizi tunazojifunza, watu wanaenda jehanamu. Watu wanaenda jehanamu kwa sababu Mungu hajui hiyo. Anajua kabisa alipomuumba mtu alimuumba kwa kusudi lake, na hapo ndio kila mtu anatakiwa arudi kwamba ni kwa kusudi la nani mimi naishi, ni kwa kusudi la nani mimi niko hapa duniani, na mimi ni mali ya nani. Wachana na kusema Yesu alikuja akatuokoa. Katika Yesu kuja kutuokoa watu wameondoka na dini, wameunda zimekuwa ni dini, lakini ni kwa kusudi gani Mungu aliniumba nije nikazururi? Hapana, aliniumba niwe mali yake, alifanya niwe mali yake, aliniumba kwa kusudi lake, na kwa sababu hiyo mimi niishi sasa katika hiyo. Sasa nikiweza kutambua hayo kwa mtazamo huu, nikasema nitumie ndoa. Ndoa peke yake ndio niliona naweza nikaitumia vizuri ili mtu akaweza akaelewa hicho. Kwa hiyo kwa sura hiyo sasa Biblia tena inaposema, anasema mfurahie mke wa ujana wako. Kwani ujana maana yake ni nini? Kwa sababu huyo ndio ulitoka naye mbali, ndio aliyekuwa ndani yako mpaka ukaja ukampata, ndio umeanza naye. Sasa mke wa ujana ni nani? Sio yule ambaye mlifunga naye ndoa katika ujana. Huyo anaweza kuwa pia sio wa kwako. Ndio maana hamwezi kufurahiana. Sio tunaelewa jamani? Mke wa ujana wako anasema mfurahie ni yule sasa amekuja kwa staili hiyo, kwa design. Sasa angalia mikorogo yote, kila mtu wa kwake ashatoroshwa, huyu wa kwake ameenda. Jamani, shetani mbaya. Amevuruga na akasababisha uharibifu. Sikiliza niwaambie, maanake Bwana anasema hata watoto, tunaona kwamba watoto wanakuwa katika misingi mibovu kwa sababu hawatokani na chanzo cha usahihi wa ndoa. Sasa kwa sababu wanatokana na chanzo kilicho kibovu, na wao lazima wanakuwa wabovu, na hicho ndio kizazi kinachoendelea. Sasa ukiangalia tokea kule tumetoka zamani, hakukuwa na ubaya wa kiasi hicho ambacho tunafikia. Kwa hiyo kila tunapoendelea kizazi kinaenda kikiharibika zaidi zaidi na zaidi, kwa sababu kila wakati, katika kila uzao, katika kila kizazi, katika kila hivyo kizazi yes cha karne na kadhalika, watu wanakinywea kile kikombe tu, wanakinywea kile kikombe. Huyu aliharibu hapa, huyu naye anaharibu hapa, huyu naye anaharibu hapa, huyu aliyezaliwa naye anaharibu hapo. Kwa hiyo mpaka inakuja kutoka kizazi hiki tulichonacho leo, kizazi ambacho hakijui mtu mkubwa nani, hakijui nani ni nani, kizazi ambacho hakina adabu mpaka watu wanashangaa kizazi. Lakini matokeo hayo ndio matokeo sasa, na haya ni trailer, lakini huko tunakoelekea tena ndio kubaya zaidi. Sasa hivi tafuta heshima ya mtoto ambaye hujamzaa, hata yule uliyemzaa ni wachache sana ambao wanaweza wakaheshimu wazazi wao ama wakaheshimu mtu mkubwa. Watu hawana adabu, vijana hawana adabu, wasichana hawana adabu. Umri, age ya teenagers ya sasa hivi ni wabaya sana, tena sana. Tena wao ndio wanaona kama vile hao wazazi washazeeka, washazeeka, washazeeka kwa sababu ya ule uharibifu uliokithiri ndani yao unaotokana na uzao, kizazi, kizazi, kizazi kule nyuma. Sasa wao ndio sijui wanazaa generation gani.
To wao tunawaona kwamba hawafai. Je, hao watoto wanaozaliwa na wao ni watoto wanaokuwa wamebeba roho ipi? Sasa huu ni uharibifu ambao shetani ameufanya pia katika roho, kwamba tukisema sasa tunatafuta kizazi chacha kinachomwamini Kristo, ambao kinachotambua ni nani, tafuta wokovu halisia. Sasa hakuna wokovu ambao ulioko na watu, ni wokovu wa kidini. Kila mmoja anayetafuta, anayetaka kuingia kwenye wokovu, anataka kuingia kwenye wokovu ambao una suit, unakubaliana na yeye alivyo na matakwa yake. Akienda kwenye kanisa ambalo alikubaliani na matakwa yake, akae hapo. Kwa hiyo ni kizazi ambacho hakimjui Mungu pamoja kinasema kinamjua Mungu. Ni kizazi ambacho hakimtaki Mungu pamoja na kwamba kinafikiri kinamtaka Mungu ama kimempata Mungu, kwa sababu kina matakwa yao. Sasa huo sio wokovu. Huu ni wokovu ambao umezaliwa ama umezaliwa ndani ya mtu kuanzia katikati. Lile kusudi ambalo lilimfanya Yesu akaja haliko ndani yao, hata ndo warudi kwenye uumbaji. Kwa hiyo wao wako sasa wanajua kwamba ndiyo Yesu alikuja akafa kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunaishi katika neema hiyo. Alipigwa sisi tuwe wazima, alifanya hivi ili sisi tuwe hivi. Kwa hiyo sasa wanatengeneza uhuru wa maisha yao, ambaye ndio kizazi sasa hichi kilichoko leo. Lakini hiyo yote inatokana na nini? Mioyo kuibiwa. Hiyo mioyo hawako nayo, wanaishi kwenye wokovu ambao umewazaa wao, wokovu ambao umesimamishwa na mtu ambaye yeye mwenyewe moyo wake umeibiwa, na kama moyo wake umeibiwa, atazaa kizazi ambacho kitakuwa na mwelekeo wa ule uharibifu ambaye yeye anakaa nao kutokana na jinsi ambavyo moyo wake ulivyoibiwa.